Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Katika video hii tutazungumzia sihrul khumul, sihri ya khumul. Sihrul khumul ni ipi? Maana yake ni nini? Sihrul khumul ni mtu kufanywa sihri, ama ni sahir anampeleka, anamtuma jini kwa yule aliyekusudiwa, na yule jini akawa ni mwenye kukaa katika ubongo wa yule aliyekusudiwa na kutatiza mizani ama barnamiji ambayo kwamba iko ndani mwa ubongo. Yani anakuwa yeye sasa ametawala ndani ya ubongo na anakuwa yeye ni mwenye kucontrol, yani kucontrol zile harakati za yule bin Adam aliyekusudiwa. Ni alama gani utajua kwamba huyu bwana amefanyiwa hiyo sihrul khumul? Alama ya kwanza ni hubbul wahda, ni kupenda upweke. Yani yeye nyakati zote unampata anajitenga na watu na kukaa peke yake, awe ana shughuli au hana shughuli, lakini yeye unamuona amekaa peke yake, anafanya mambo kivyake peke yake, hataki kuhusisha mtu wala kuchanganyika na wenzake. Alama ya pili ni as-sumtu ad-daim, ni kunyamaza sana. Anakuwa ni mwenye kunyamaza sana, hazungumzi. Hata kama akaulizwa kitu, pengine anakuangalia tu au anakujibu kwa ishara, imeisha, hakujibu kabisa. Yani ni mwenye kunyamaza, au pengine atazungumza kitu kidogo basi, lakini yeye wakati wote yeye anakuwa ni mwenye kunyamaza. Alama ya tatu ni karahiyatul ijtimaat, yani hapendi kuchanganyika na watu. He dislike socialization, yani hapendi kuchanganyika na watu. Bi maana yani yeye utampata kila wakati yeye panapoona kuna watu yeye hujitenga, huenda kwengine, huenda kwengine, hataki kuchanganyika na watu, hataki yani kuhusishwa na watu. Hiyo ni alama nyingine. Alama nyingine ni ashurudi dhihni, ni kwamba yani mtu akili yake yani haitulii, ina harakati tu, mara yofanya hivi, mara yuangalia hichi, yuangalia kule, mara ajigusa, ajikuna kuna, mara apeleka mkono kwengine. Yani yeye ni kama akili yake yani haiko pale, iko kwengine tu, imetumwa. Ni kama akili yake imetoka katika ubongo wake naenda huku na huku, yani haitulii mahali pamoja. Alama nyingine ni asudau addai, ni kuumwa na kichwa sana. Huyo mgonjwa unampata yeye kila wakati anaumwa na kichwa, na sababu ya kuumwa na kichwa ni kwamba yule jini amekaa katika ule ubongo wake, kwa hivyo ana control zile harakati za yule aliyekusudiwa. Kadhalika, alama nyingine na ya mwisho ni mara nyingine unampata ametulia, anakuangalia tu, ametulia, hazungumzi, hafanyi lolote, ametulia tu hivi, na unamwona kama kazubaa tu, yani hafanyi ambalo kwamba yani lolote la muhimu katika maisha yake, yani ametulia. Kwa hivyo unapoona alama kama hizi, basi fahamu ya kwamba huyo mgonjwa ana hiyo sihru al-khumul. Ilaju sihru al-khumul, tiba ya hiyo sihru al-khumul ni ipi? Kama kawaida utamsomea mgonjwa kama yule arruqya as-sabiqa, ruqya ambayo kwamba tumeitanguliza katika video zilizotangulia.
Tumejielezea katika video iliyotangulia. Utamsomea hiyo ruqya kamila kuanzia mwanzo mpaka mwisho, umsomee na vile vile umwashie audio za ruqya ambazo kwamba pia tumezungumzia zile sura, ikianza na Suratul Baqara na mpaka Suratul Nas, yani zile sura ambazo kwamba tumezizungumzia mwanzo. Nikizirudia kwa njia ya faida ni Suratul Baqara, Suratul Hud, Suratul Hijri, Suratul Safat, Qaf, Ar-Rahman, Al-Mulk, Al-Jinn, Al-A'la, Al-Zilzala, Al-Humaza, Al-Kafirun, Al-Falaq na An-Nas. Hizi ndizo sura ambazo kwamba utamsikilizisha yule mgonjwa wakati yuko pale au ametulia. Unaifungua hiyo audio kwa sauti kubwa ikiwezekana, ama kwa sauti ndogo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule jini atakuwa ni mwenye kutoroka kwa sababu ya Qur'ani, na atakuwa yule mgonjwa ni mwenye kupona na maradhi kama hayo. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie na atujalie ni katika wale ambao kama wanasikia mazuri na kuyafuata inshallah na kufaidika na hizi video zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.